Radio. Tupate kila Jumatatu mpaka Ijumaa 4 kamili mpaka 6 kamili za mchana hapa hapa EastAfricaRadio. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii EastAfricaRadio pale Instagram, YouTube tunapatikana na EA Radio FM pale Twitter na facebook.com/EA Radio unatupata hivyo Facebook. Sasa tuko na Devotha Mkwawa, mkurugenzi wa First Supermarket. Yeye kama mwanamke tumemkaribisha hapa pia aweze kushare safari yake ya maisha mpaka kufikia mafanikio, kuweza kuwa na supermarket.
Mhm.
Maana inawezekana kuna msikilizaji wetu wa Mamamia ni mwanamke ana kaduka kake pale mtaani mwenyewe, si tunaenda kwa mama fulani kanunue sukari robo, kanunue hivi.
Mm.
Ana ndoto siku moja lile duka lake liwe kubwa, liwe kubwa, lifike kuwa supermarket kama ya First ya Devotha.
Ni kweli. Ya Devotha.
Kwa hiyo naye anatamani kujua safari ilianzaje mpaka Devotha akafika hapa.
Mm.
Kwa hiyo Devotha, karibu sana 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 kwa mara nyingine tena ndani ya Mamamia.
Mhm.
Asante sana, nashukuru. Umesema tuite Miriam au Mariam au
Jamani, Miriam huyo,
Mariam.
Mariam?
Mm.
Miriam huyo vipi?
Hiyo Mariam, ujue mimi mama yako kila siku nakwambia.
Mwenzangu.
Sasa mama anataka kuniita mimi Miriam jamani.
Mimi no, sio Miriam, mbwembwe tu zile.
Au ulijua mbwembwe?
Nataka nilitamke kama
Kama yenyewe.
Anavyoitamka somo.
anavolitamka hapa. Somo
Mariam.
Mwenye ataongea
Mariam.
Mm.
hata Mary, wengine Maria.
Au ile ya Marie.
Sasa Maria hiyo vipi jamani? Au Mary, yaani wewe Marie.
Mm, Marie.
Asante sana kwa majina, naitwa Devotha Mkwawa, ni mkurugenzi wa First Supermarket na pia ni mfanyabiashara wa muda mrefu takribani miaka 12.
Oh, so mchezo.
Mm. Kabisa, kabisa, kabisa.
Sio mchezo kwa kweli. Kwa hiyo ni mengi nimeyapitia na ni mengi nimeyafaidi pia.
Kupitia biashara.
So kupitia biashara. Kwa kweli biashara ni nzuri sana. Ya ingawa watu wengine wanaweza wakaichukulia si nzuri, lakini biashara ni nzuri.
Mm.
Umesema una miaka 12 kwenye biashara. Miaka 12 kwenye biashara, ulianzia hapo hapo kwenye supermarket ambao ndo hii tunaisema kwamba mkurugenzi wa First, labda mtu anafikiria labda ndani ya miaka 12 hiyo uliamka asubuhi ukafungua supermarket yako kubwa ndo hii mpaka leo tunaizungumza hapa, au
Jenzi wa First Supermarket. Ukafungua, yes.
Hapana, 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 hapana.
ulianzia
Siku zote hata mtoto anapozaliwa huwezi kuzaliwa unatembea.
Ndio.
Kwa hiyo hata biashara pia huwezi ukaanza, yani huwezi ukaanza na kikubwa.
Kweli.
Lazima uanze na kidogo ili uweze kufikia kikubwa. Na katika safari ya kutafuta kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukakumbana navyo. Utafutaji upo mwingi tu, sio katika biashara. Pia unaweza ukatafuta kwa njia tofauti tofauti, lakini katika safari ya kutafuta tunapitia kuanzia sifuri mpaka mtu unakuja kufikia 100. So kwa upande wangu mimi naweza nikazungumzia safari niliyoanza nayo, kwa kweli ni ndefu kidogo. Kwa hiyo napenda sana kuwa hasa kina mama, kina baba, maana biashara ni kwa sisi wote.
Ndio.
Haifai tu kwa mtu mmoja.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi napenda kuzungumzia kwa jamii nzima, na pia nipende kuambia watu kwamba wasiwe na ile urahisi wa kukata tamaa, kwa sababu katika biashara inatakiwa uwe mbunifu kidogo, na usinione mimi mpaka kufika hapa ni ubunifu pia.
Ni kweli. Maana na hapo kwenye ubunifu sasa hivi ukiangalia hapa leo anakusikiliza wewe ni mkurugenzi wa First Supermarket, mtu mwingine naye anasema na mimi nitakwenda kufungua supermarket.
Ndio.
Sasa unaweza ukakaa katika eneo moja kunakuwa na supermarket 4 zimefuatana. Sasa pale watu wote wanamtaka mteja. Nani ataingia wapi? Naamini hapa msikilizaji ndio pa kusikiliza kwenye huo ubunifu wenyewe.
Ndo kubunifu sasa.
Mm.
Yusta, tena nabidi tu nianzie hata kwako huko karibu.
Mm.
Unajua katika biashara yoyote unaotaka kuianza, kwanza lazima uwe na malengo.
Mm. Ndio.
Na hayo malengo yatakuletea ufanye kitu sio umekiona kwa mtu fulani. Kwa mfano mimi nimefurahi kwa upande wangu hapa Miriam alipojaribu kuniuliza kwamba supermarket ndo nilioanza nayo.
Mm.
Hapana. Na hiki kitu si kwamba nilikiona kwa mtu fulani ndo nikakifanya. Ni ndoto yangu, yani nilikuwa napenda kufanya. Kwa hiyo hata wasikilizaji, mimi napenda kuwaambia wapende kufanya kitu wanachokipenda. Chochote utakachokifanya unakipenda, lazima kitakuwa kizuri.
Ndio.
Lakini ukifanya kitu
Unakifanya na ile passion, unaweka na mapenzi yako binafsi.
swadakta, hapo hapo umekazia msumari.
Ndio.
Iko hivi, Biashara, watu wengi wanapofeli na kukwama ni pale kuona Madam Devotha ana supermarket, ngoja na mimi nifanye kama Madam Devotha. Iko hivi, katika biashara kuna faida na hasara.
Na hasara.
Sasa watu wengi wanafanya kitu kwa kukiona, yani kwa faida zaidi.
Kwa sababu fulani kafanya na yeye anafanya.
Yani yes, anachukulia kwamba kile kitu si anakiona kizuri, lakini hajui undani wake ukoje.
Ndio.
Kwa hiyo penda kuchunguza zaidi yule mtu mpaka kufikia pale kile kitu amepata faida vipi, amepata hasara vipi, kina uzuri gani na ubaya gani. Hakuna kitu ambacho ni kizuri moja kwa moja kwa kukiona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila kitu kina mapungufu yake. Kwa hiyo watu wengi wanapofeli ni hapo, wanafikiria zaidi kupata faida zaidi kuliko hasara. Sasa unakuta mtu mwingine anaingia moja kwa moja, ngoja nifanye kama mtu fulani. Sasa unapofanya moja kwa moja kama mtu fulani, hujachunguza kile kitu, ndio pale unakuta watu wengi wanaanzisha biashara alafu zinakwama.
Kwa kweli tuko vizuri.
Sasa hivi
Alafu bila hata kuwezeshwa.
Mashallah.
watatuheshimu.
Aya.
Hivi bado kuna wale msemo sio akiwezeshwa anaweza?
Nani kasema hivyo?
Hakuna. Haya mambo hakuna kabisa.
Wenyewe kutuwezesha wanataka tuwawezeshe.
Eti siku hizi jamani wanataka wenyewe ndo tuwawezeshe, hivi wakoje?
Tuwawezeshe. Oh, nyinyi mmeshika hatamu.
Yaani wanaume sijui wamekuaje yani. Yaani imekuwa vice versa.
Tafrani mtindo mmoja. Yaani kama hapa akimsikia mkurugenzi wa First Supermarket, baadaye akitaja namba ya biashara, baadaye biashara anapigiwa simu na kina J.
Ulijuaje?
Wanataka kujieka, najieka mimi najieka.
Mwenzangu.
Mambo yamekuwa tafrani.
Kabisa.
Jamani, tuko na Devotha Mkwawa, mkurugenzi wa First Supermarket, mwanamke kinara, na tumesema kwamba tutaendelea kuwasherehekea wanawake vinara kwa mwezi huu wa tatu kwa kusikia mafanikio yao, tusikie simulizi zao, safari yao walipopitia, watu hamasishe na sisi tujifunze, na sisi tuweze kufuata nyayo au tuweze kupita kule ambako wamepita. Tulikuwa tunazungumza na Devotha kule alikotoka mpaka akafanikiwa leo kuwa mmiliki wa First Supermarket. Lakini mbali na hiyo pia ni mfanyabiashara, mkulima.
Na pia ni mshauri wa biashara, mahusiano.
Ndio. Mpaka mahusiano mamangu.
Unabwata.
Sio tu hivyo, vingi tu unafanya.
Basi nikuone.
Mtoto wako anakwama.
Anakwama.
Anakwama kwenye mahusiano big time.
Yaani tena leo nikiondoka nabidi nikae naye kabisa pembeni.
Yaani anakwama kwenye mahusiano big time mwanao.
Kitchen party. Bado tulikuwa tunaongea na wanawake tukaishia pale.
Kuna kitu alikuwa anawaambia pale wanawake kuhusiana na mambo kuu ya biashara.
Na hisi tuliishia pale kwamba tupende kufanya vitu tunavyovipenda,
Yes.
Yes.
tusipende kufanya kitu kwa kuangalia mtu amefanikiwa vipi au kuiga.
Au kuiga. Tunapenda kuiga sisi.
Kuiga si kubaya, lakini unapotaka kuiga kile kitu, kichunguze uzuri na ubaya wake.
Ndio.
Sawa sawa.
Hapo unaweza ukafanikiwa. Lakini watu wengi wanaona mazuri zaidi kuliko yale mabaya.
Ndio.
Sasa napenda niwaambie wasikilizaji, biashara ni nzuri sana na biashara inahitaji discipline. Msinione mimi mpaka hapa nimefika, nina discipline. Nikizungumzia discipline, labda watu wengine wanaweza wasinielewe, tuseme nidhamu.
Sawa sawa.
Yes. Biashara inahitaji nidhamu. Mimi mpaka kufika hapa ni nidhamu yangu mimi kuiweka hivi mpaka kuwa na maendeleo. Lakini nimepitia mengi mno, changamoto nyingi sana za kuweza hata kunikatisha tamaa niweze kusema sasa hapa ngoja basi niache. Niwape ka kitu kidogo.
Tupe mama.
Yaani hakuna kitu kizuri kama changamoto. Changamoto kwa Kiswahili fasaha naweza nikasema inakupanua akili au inakupa kujua zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi mara nyingi pale napoona nimepata mtihani fulani katika vitu vyangu navyovifanya, huwa si kufuru. Kwa nini imekuwa hivi? Kiubinadamu unaweza kufuru ukasema kwani nimekosea wapi? Au kwa nini imekuwa hivi? Kumbe Mungu anakuwa na sababu ya kukupa kile kitu ili uweze kukua kiakili.
Sawa sawa.
Siwafichi, msipopata matatizo hamwezi kukua kiakili.
Au kui, maana unakuwa vile vile.
Mimi naambia kabisa. Kwa hiyo kwangu changamoto mimi ni fursa na ninaifurahia sana.
Sawa sawa.
So kwa hiyo mimi naweza nikajizungumzia kwa upande wangu sana, mimi mafanikio yangu haya mpaka kufikia hapa, nimekumbana na misukosuko jamani. Nikisema Yusta nikubebeshe utadondoka tena na aka kamwili.
Ni kweli. Mirama
Yani
Limwili.
itaisha.
bora kidogo kule mwanangu anaweza akastahimili, ila Yusta.
Mie tena.
Lakini sikuwahi kukata tamaa hata siku moja, hata siku moja, na ndio maana nimefanikiwa.
Sawa sawa.
Naweza nikatolea mfano mdogo tu. Nilishawahi kufungua duka. Unajua unapoanza na kitu, au naweza nikasema kwamba nilikoanzia mimi, ili niweze kuwa inspire wenzangu kwamba si kwamba nimekulia mpaka hapa nilipofikia kwenye supermarket, no. Nilianza na biashara ndogo ndogo sana, yani ya shilingi 10,000, lakini sasa hivi yani ni mfanyabiashara kwa kweli mkubwa. Yani kwa kweli namshukuru Mungu sana.
10,000 ile 10,000
10,000 tu,
10,000 ndio hiyo.
ambao mwingine lunch haimtoshi.
ingawa watu wengi wanasema sisi ni waongo, si kweli.
Wanasema gawa, hey.
Kwa kule waongo hao,
Au tena wao mama inspiration hao tena.
Lakini kwa miaka yangu ile niliyokuwa kule, yes, ni 10,000.
Na kitu kimoja umezungumza, nidhamu.
Nidhamu ya, na wengi wanapenda kuwezeshwa zaidi kuliko kujiwezesha.
Sawa sawa.
Kwanza napenda kusema kwamba unapokuwa na wazo lazima uwe na akili.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiwa na hivyo vitu viwili, hata kuongea tu na mtu, mtu anaweza akakusupport kwa njia yoyote, hata kwa maneno tu, lakini ukafanikiwa.
Ni kweli.
Lakini watu wengi wanapenda supporting. Bwana Yusta, mi Devotha naomba unisaidie 100,000, labda niende nika nunue labda madila niweke. Na yale madila anafanya sio kwamba anapenda, anajaribu. Kwa hiyo napenda ni wasii. Ni wasii kwa ujumla watu wote, yani wafanyabiashara. Unapotaka kuanzisha biashara yako, kwanza ipende, alafu ifurahie, afu ndio ufanye.
Sawa sawa.
Na pia usifikirie kikubwa unapoanza. Plan kwanza na kile kidogo. Kama nilikoanzia mimi 10,000, kweli nawaambieni kweli ni 10,000. Nikisema ni dadavua hapa ni muda mrefu tu, lakini kwa mtu ambaye atataka kuja kupata historia zaidi anaweza akaja nikaweza nikamsimulia. Lakini mpaka hapa nilipofikia, kwa sababu nilikuwa na nidhamu, ile 10,000 iliweza kunidharia mimi 300,000, 300,000 ile nikaweza kuongeza na kuongeza. Na unapokuwa unakuwa, usikae na ile ile biashara moja.
Ndio.
Unajua watu wengi kama alikuwa na biashara ya nguo basi atakaa nao miaka yote hiyo hiyo. Hapana. Ukiona mtaji wako umekua, jaribu kuangalia ili niweze kuongeza sehemu fulani, niongeze ka kitu gani hata hapo hapo kwenye duka lako la nguo, ili uweze kukua zaidi. Kwa hiyo mimi nilienda hivyo, nilianzia huko chini kwenye duka la kawaida, nikaja nikapanda kwenye duka la nguo, nikaja saluni ya kike, nikaja kuwa na bar na lodge, nikaja kuja kumiliki sasa supermarket. Na hizi supermarket tu nimekuja sasa nina vingine vikubwa zaidi ya hii supermarket. Lakini katikati hapa nimepitia mambo mengi.
Na wanasema mpaka unaiona dhahabu inang'aa imeshapita kwenye moto.
Jamani, tena moto wenyewe Yusta, kwa kweli yani kama kuna watu ambao wanatakiwa wapewe tuzo ya kuwa mwanamke ngangari, basi Devotha nipo.
You deserve.
Mwanamke kinara.
Yes, yani mimi unaambiwa usisubiri kusifiwa, jisifie mwenyewe.
Kinara. Ni kweli.
Mimi nimeshawahi kupoteza milioni 600. Hii naitamka, na hii 600 nimeipoteza ni katika mambo yangu ya business.
Ndio.
Na hizi changamoto zipo. Unaweza nikaongea hivyo watu wasinielewe, lakini yani iko hivyo.
Ni kweli.
Na unapozidi kukua, ukitaka kukua, ingia kwenye vitu vingine vya kuweza kukuongezea kipato.
Sawa sawa. Kukukuza zaidi.
Nenda benki. Benki saizi unaona Mama Samia Suluhu ameongea juzi.
Ndio.
Yani anazidi kutupendelea wanawake.
Ni kweli.
Anatupa mikopo ambayo haina riba. Jamani, sisi wanawake tumekosa nini? Hebu angalia upendeleo tuliokuwa nao. Si ndio Yusta?
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa mimi kukua kwangu kote huku ni kwa sababu ya ile discipline. Kwa hiyo hata nikienda kwenye mabenki yalikuwa yanaweza kunipa pesa yote nayokuwa naitaka kwa sababu ya nidhamu yangu.
Sawa sawa.
Unajua benki inakufuatilia toka ulikoanza mpaka ulipofikia.
Ndio.
Ndio nachozungumzia nidhamu ya nini? Ya pesa. Lakini sikuanza na mkopo. Nilianza mimi mwenyewe, lakini hata kama nilisapotiwa, lakini yule aliyenisapoti mimi niliweza kuheshimu kile alichonisapoti.
Sawa sawa.
Sasa watu wengi unamsapoti, Yaani badala ya kukihendo kile kitu ulichompa, anaanza kushindana na watu wengine.
Yeye tena naye anakitapanya. Ndio shida inaanzia hapo.
Jamani, discipline kwenye business ni nzuri sana.
Na kwenye hicho umezungumzia swala la kushindana, kuna mama mmoja yani, akipika jamani andazi lake yule mama. Hey, jamani ni mashallah.
Umeona?
Yani ni mpishi mzuri wa maandazi sijui nini, na akiuza akifunga hesabu hiyo yani faida kwa siku moja, faida yake mpaka 70,000. Hiyo ni faida tayari ameshatoa, ameshaenda kununua ngano, ameshaenda kununua mafuta, faida yake amefunga 70,000.
Umeona sasa?
Sasa lakini yule mama hiyo biashara yake ukiona ameanza kupika maandazi jua kuna shughuli ya kwenda kumtunza mtu.
Wow. He. Makubwa.
Ukimuona ameanza kupika, yani ukimuona anafanya biashara jua ana shughuli ya kwenda kumtunza mtu.
Mimi nilikuwa nafurahi.
Mama anakwenda kutunza vitu vya kama vya milioni 3.
Jamani.
Kama wenzangu ninatunza mimi.
Jamani. Aha.
Kwa hiyo akiwa anakaribia kwenye shughuli ili aweze
Ndio anaanza
Ndio anafanya biashara
kufanikiwa.
kuandaa hivyo.
sasa. Na anapata.
Sasa
Na anapata bwana, sio mchezo.
Eustace unamfahamu?
Hii ndio.
Vipi maisha yake yanaenda vipi? Yaani unamuona vipi yani?
Nyumba si ya ulisi.
Jamani, jamani,
He?
Shida gani kashalizika?
jamani, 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 jamani. Sasa kina wanawake wenzangu, ngojea.
Yaani tangu ile wanaitaga nini? Pichu mpaka nataka ile nini ile ya kupiga ile pichu. Chipping.
Chipping.
Mwenzangu. Tangu alipiga naona ile tangu ilipopigwa na baba yake.
Mambo sema hivyo nikajua umegeuza. Twende.
Maria.
Tangu alipopiga baba yake mpaka leo nyumba iko vile vile. Watu wana hatari.
He? Hata kufanyia ukarabati.
Wewe pesa yake ya kutunza.
Sasa Yusta, hawa wamama ndio inabidi sasa.
Na wana sifa ukiwakuta.
Wewe
Jamani.
Wamependeza kwenye shughuli, ana dhahabu.
Hatukatazi kutunza.
tunza hela lakini wewe mwenyewe jitunze.
Unaambiwa hivi, toa asilimia ya faida, usile ule msingi.
Sawa sawa.
Hatukatazi kutoa, kusaidia, kuwapa watu. Hata mimi natoa sana.
Sasa toa kwenye kusaidia sasa wale wanatunzana bibi we.
Sasa kutunzana si mapenzi, mahaba.
Ile mambo ya kuni.
Si mbaya, lakini kama hasitoi mpaka kupitiliza, huko hatakuja kuyaona yale mafanikio.
Ni kweli.
Sasa utakuta mtu kama huyo ni mtu wa kuja kulalamika, kumbe ana fursa nzuri na ana uwezo mzuri wa kufanya vitu vizuri, baada hanao, lakini akipata pesa kutunza.
Na mvuto wa biashara anao. Mama bibi anaenda, yani ukiona siku kaka pale jamani maandazi maandazi. Na watu wakishamuona kaka mama watu wote wanahamia kwake.
He?
Na watu wakishamuona kaka mama andazi yake tamu.
Kwa kumbe anajiweza.
Mama andazi andazi. Na watu wakishamuona bibi, yani nanyi mkishamuona jua bibi hapo kuna shughuli ya kufunga mtaa mama.
Ha. Kwa mnaenda kusapoti kijiwe.
Ai. Aya, kwani unaachaje kwa jinsi andazi zilivyo tamu?
Na ina maana hapo amewekeza nguvu, kawekeza akili na ujuzi wa ziada ili aweze kufikisha lengo lake.
Matokeo yake mama milioni 3 mama. Mama fulani anatunza nyie jamani milioni 3.
Jamani, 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 jamani.
Ai.
Lakini tusimlaumu sana Yusta. Ni akili yake inavyomtuma vile. Lakini mtu kama huyo ukishamjua akakutana na mimi, naweza kidogo nikambadilisha, yes.
Ukambadilisha mindset.
Kwa sababu binadamu tuna zile tunasema tuna zile nini zinaitwa psychology, yani kila mtu ana sifa zake.
Sawa sawa. Ndio.
Yani mwingine huyo tuseme ni sangwile. Unajua watu wale sangwile ni watu ambao wanapenda sana kujitoa toa. Yani pale mwenzako anahisi furaha tu. Yani bora atoe mpaka aishiwe, lakini yeye kwake yeye kwake pale anaona furaha.
Ndio. Kabisa, kesho akatafute. Sawa sawa.
Sasa mtu kama huyo kumbadilisha ni taratibu tu, na anaweza akaja baadaye akakaa sawa. Kwa hiyo ndo maana
Ndio, akikutana sasa na watu kama nyinyi.
na kama hivi radio tunazungumzia hivi, kama anaweza akawa anasikia, kwa hiyo anaweza kusema kumbe mimi nakosea, kumbe na mimi natakiwa kuwa hivi.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo tusiwalaumu sana watu wa staili hii. La muhimu kama wakiwa wanapata semina kama hizi mnazoziandaa hizi za wafanyabiashara, unampelekea hata kamwaliko kidogo.
Ni kweli.
Unajua kwenye semina hizi tunazozitoa tunakuwa tunazungumzia vitu vingi tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Sisi tuliofanikiwa tuweze kuwapa na wenyewe moyo wale ambao hawajafanikiwa. Mwingine ana pesa lakini hajui ile pesa yake afanyie nini, na mwingine ana pesa kila anachokifanya hakifanikiwi pale anapotaka kufikia.
Ni kweli kabisa.
Sasa watu kama hao wakikutana na sisi walimu ambao tumesha fuzu kwenye makorokoro yote mazuri na mabaya, unaweza ukamweka mtu na ukamtengeneza mtu na mpaka ukashangaa amekuwa kibiashara kwa haraka sana.
Ndio.
Sawa, tuna dakika 2 tu za kuweza kukamilisha muda wetu, kwa sababu sio dakika 2, dakika 1, kwa sababu saa 5 tunaendelea na mambo mengine. Ushauri wa mwisho kwa wanawake wote ambao wanatamani kuwa vinara au wanawake vinara ambao wanakusikiliza Devotha.
Na wao siku moja wanataka wawe kama wewe.
Kwa dakika 1 tu.
Okay, asante. Ushauri wangu, napenda kuwashauri sana kina mama. Tupunguze maneno, tupunguze kulalamika sana, tujitume.
Tusipende sana kusaidiwa, tupende kujituma zaidi, kwa sababu wanawake tunaweza. Anza na kile kidogo cha kwako, yani hicho hicho kitakuwa bora zaidi kuliko kukaa usubiri mtu aje akusaidie, mtu aje akupatie, afanyaje. Kwa hiyo kina mama kama mimi Devotha, ninawasihi tupambane, tuache kulalamika sana, tupige kazi. Kazi ndio kila kitu. Bila kazi huwezi kuishi vizuri. Utatamani kila siku kitu cha mwenzio unachomuona, alafu utakaa unamuita mwenzako majina yote tofauti tofauti.
Mchawi
Unajua pale tunapofanikiwa unapewa majina mengi, mara huyu Freemason, mara
Sana sana. Ni kweli.
anadanga.
huyu mchawi, mara huyu kadangaji aka. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kama rais nawe kadange.
No, sikiliza Yusta, hayo ni maneno yapo tu, kwa sababu hatuwezi kuyakataza, lakini wote wanaokuwa wakizungumza hivyo zaidi wachunguze, ni wale ambao wanakuwa hawana kitu cha kufanya.
Ndio.
Sidhani kama nyie mko busy hapa mnaweza mkawaza vitu vichafu vichafu kama hivyo.
Saa ngapi mambo yako mengi?
Kwa hiyo kina mama, pigeni kazi, fanyeni kazi, maneno tupieni baharini huko.
Sawa sawa. Mwanamke kinara, nguvu
Nguvu
Nguvu zaidi.
zaidi.
zaidi. Shukrani sana Devotha Mkwawa kwa muda wako na kufika hapa na kushare hiki ambacho umeshare kwa siku ya leo. Naamini kwa namna moja ama nyingine kuna mwanamke ambaye tumembadilisha ama tumempa maarifa kwa kuisikiliza hii kwa siku ya leo. Kwa hiyo asante sana.
Asante, nashukuru.